Yaani kule ni sherehe tu.
Ishu zote chumbani kwa bibi.
Haishi yote chumbani kwa bibi.
Nikija mimi Chualo naona chumba cha kawaida kwanza kinafunguliwa.
Chumba no, iko chumba kwanza kifunguliwe ovyo. Kuna kitanda, kuna kila kitu ndani, lakini chumba hakilaliwi na mtu. Hata babu mwenyewe halali na haulizi.
Okay. Kwa hiyo ukapanda daraja.
Nikapanda daraja, maisha yakaendelea. Ndipo sasa baada ya ile tukio ndio nikabidi nirudishwe wapi? Nyumbani.
Maana ushatimiza miaka 5 na cheti umepata, cheo umepanda.
Tayari. Tayari. Ndio.
Kwa hiyo sasa unatakiwa kurudishwa nyumbani.
Nyumbani kwa wazazi wangu, kwa sababu ananiambia bibi alikuja kuniambia hivi, unajua una wazazi? Sasa kwa mimi, kwa sababu nilikuwa najua yani, kwanza mimi nilikuwa sijui kama mtu anazaliwa, sikujua. Yani mimi nilikuwa naona tu mimi nipo tu, labda si nimeshushwa tu, ni sielewi. Yani jinsi nilivyokuwa naishi.
Ndio. Na kulikuwa kuna watoto wenzako?
Ya watoto hapo. Kuna watoto hapo, lakini mimi nilikuwa mtoto mdogo sana. Yaani mimi nilikuwa ndo mdogo kwa sababu mimi nililelewa huko. Lakini hao wengine unakuta wapo wenye miaka 10 na yaani mimi nilikuwa ni mtoto mdogo zaidi.
Ndio, maana umekulia mikononi mwao toka mchanga mpaka miaka 5 wanakujua, yaani ulikuwa wa kwao.
Kwa yaani walikuwa wananijua fika ni kabisa. Na
Sio hawavai nguo, kwa hiyo ulikuwa unawaona.
yaani kwanza kule siri ya mchawi unatakiwa uwe uchi.
Kwa hiyo huko unaona watu wazima. Kwa hiyo mtoto mdogo umekubu. Unaona tu miumbo michawi tu mitinginya, vimbaumbau. Wachawi wanene wenye mafuta yao.
Kwa sababu mchawi ukivaa nguo
Hebu niambie mdogo wangu, sasa ulikuwa hujionei vituko?
lakini unajua
Hebu ngoja kwanza nicheke kwa sababu unajua inachekesha. Kwa hiyo lichawi limama hilo miwowowo, kwa unatazama tu mikalio ya wakubwa zako
aliponge. I say ukiwa ya na wanaume, lakini ukiwa kule sijui inakuweje, ufahamu wa kuwa huyu uko uchi umtazame kwa hivyo unakuwa huna.
na wanaume, kwamba huyu yuko mtupu, tutumie neno mtupu.
Yaani tu yaani mtupu unakuwa huna. Yaani unaona ni kitu cha kawaida. Yaani kama wewe unavyoona mimi nimevaa nguo, ndivyo kule na sisi tunavyokuwa tunaonana.
Ijapo hamjavaa bwana.
Japo hatujavaa. Yaani ndio inakuwa kama ile mazingira ambayo kwa mfano watu wa zamani sio kwa hawavai nguo, wao kwa wale walikuwa yani ni kawaida.
Ndio kawaida tu, kama vile kwenye neno tunaposoma kwenye Biblia, Adamu na Hawa.
Kwa ile nao unakuta ile ni falme. Falme hii ya duniani tunavaa mavazi. Ile falme ni ya giza. Mambo ni ya giza tu.
Kwa hiyo mambo ya sijui nguo mie tu ndo naona issue.
Yaani unaona issue.
Lakini wewe mwenyewe kwa uoni issue.
Yaani kitu cha kawaida.
Mungu jamani.
Yaani ni kitu cha kawaida mno. Unaona?
Sawa, sasa ndio ukarudishwa nyumbani. Ulirudishwa nyumbani saa ngapi? Na ulikutaje mazingira? Na mama sasa alijua kama umerudi? Na kule ulimkuta nani sasa? Maanake haukuwa wewe kule. Kule kulikuwa kuna kobe, kwa hiyo ulimkuta kwenye kobe afu ukadumbukia ndani ya kobe ukawa mtu, yani ilikuwaje?
Ndio. Siku ya kwanza sitasahau kwa jinsi mazingira ambayo niliyakuta. Kwanza ni mazingira mageni kwa kweli kwa upande wangu. Na ni ugumu sana kuyaishi. Nakumbuka ilikuwa mida kama mida ni saa 7 mchana, saa 7 mchana. Jua kali. Nakumbuka nimetoka Chikundi mpaka Buyuni. Nimefika nyumbani pale, nimesimama na bibi kwenye mlango wa uani. Kwa sababu babangu ni mwalimu, alikuwa tunaishi kota za walimu.
Ndio. Tusitaje shule.
Ya ndio. Mlango wa nyuma nimesimama mimi na bibi. Watupu mchana. Lakini kwa mbele namuona mtu kafanana na mimi. Sawa, umri ni ule ule.
Umri ule ule urefu ule ule.
Yaani umri ni ule ule, urefu ni ule ule. Kafanana na mimi, copy light ni mimi, yaani najiona ni mimi. Sasa nikajua labda nimejigawa. So ni kama kaida yangu.
Kama kawaida yako.
Sasa ingawa bibi najigawaje kati sijajiruhusu kujigawa? Akaniambia, mimi hujajigawa. Umeona yule? Angalia sasa. Akati mama yuko chumbani. Bibi alipuliza tu upepo. Mtoto akawa kobe. Pale pale akawa kobe. Akasema kwa ina maana huyu sio mtu, ni jini. Akasema nilichokuwa nakwambia ndo hichi. Sasa alipotoka yule utaenda kusimama pale, alafu utaishi maisha aliyokuwa anaishi huyu. Itabidi uyaishi hayo maisha. Kwa sababu kwanza yule alikuwa anaishi, kwanza alikuwa halali. Ni mtu wa kulia tu. Yaani maisha yake yote ni mtu wa kulia tu.
Mpaka hiyo miaka 5 hakupelekwa shule.
Mpaka amefika miaka 5. Akupelekwa shule. Yaani mazingira yake tu kwanza, kwa sababu wazazi walikuwa tayari wameshafungwa, waona ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Lakini kwa mtu ambaye angekuwa ameokoka angetambua kile sio kiumbe, kwa jinsi mazingira aliyokuwa akiyaishi yule kitoto kile.
Sasa na mimi nikaambiwa niende kuishi yale mazingira yale. Lakini mimi na umbile la binadamu, mimi ni mtu kabisa. Sasa 100%, ila tu ndani yangu nimejazwa vitu vingine tofauti na lile dude.
Ile kobe unaloliona.
Lile ni jini kabisa.
Kwa hiyo bibi alipopuliza ile ule upepo akawa kobe.
Kobe.
Lakini wakati unamwona amesimama, si alikuwa amevaa nguo?
Ndio, alikuwa kavaa nguo kabisa.
Okay.
Alikuwa kavaa nguo kabisa. Nguo.
Ila wewe ndo hujavaa nguo.
Mimi ndo sijavaa nguo sasa.
Kwa hiyo ikabidi ukajidumbukize, au alipopuliza upepo ndo nao ukaenda moja kwa moja ukawa.
Bibi alipopuliza upepo, mimi nimetembea kabisa kama mtu. Nimetembea, nimeenda, nimevaa zile nguo na zimenifiti
Bwana.
kabisa. Yani utafikiri tulipimwa. Zimenifiti kabisa. Nikazivaa, nikakaa, kwa sababu nilipewa sharti, wewe hutawahi kuja kusema hii simulizi hata siku moja. Yaani hata siku moja. Na kweli mpaka nafikisha miaka 16 sijai kusema. Kwa hiyo nimekaa na siri miaka 16, nimekaa na siri. Nilikuwa nikitaka kusema nakuwa bubu. Kwa hiyo kama zamani kunioji kama hivi ilikuwa haiwezekani.
Ndio, huwezi kusema.
Nakuwa bubu, naweza kapigwa bubu mwezi siongei, wiki siongei. Kwa hiyo kaenda pale nikafiti, mama akaja, yani anaona tu anaona tu sawa.
Hisi chochote.
Anaona tu sawa. Bibi nikamwangalia jinsi alivyokuwa anaondoka na ule kobe, japo nilijisikia uchungu kwa sababu kuachwa, kwa sababu sijazoea sasa.
Kuachwa. Kwa hiyo wewe ukaingia sasa mtu, bibi akaondoka na yule kobe.
Nikaingia kwenye mtu, bibi akaondoka na ule kobe. Lakini mimi ndani yangu tayari nishajazwa vitu vya kichawi.
Hapo na majini 99.
Hapo bado. So hapo sina miaka 5 na majini bado 6.
Ah, okay.
Nimefikisha miaka 15 na majini 99 mpaka nimefikisha miaka 15.
Okay.
Hapo bado na majini 6 yale yale. Kati bibi kaniacha. Asa kwa sababu mimi nilikuwa naona ndo kama kila kitu kwangu.
Kila kitu. Kwa hiyo anakuacha.
Yaani ananiacha. Lakini alikuwa ananiambia nitarudi. Ila nitarudi ukishafikisha miaka mingapi? 7.
Oh, unalia.
Nikalia kabisa, nililia kwa sababu hawa nilikuwa siwajui ni wakina nani. Japo ndio unaambiwa.
Huyu baba yako, huyu mama yako.
Lakini siwajui.
Alikutambulisha? Bibi alikutambulisha?
Kabisa.
Na wakati mnasimama pale ilikuwa umesema mlango wa mbele, mlikuwa mnaona ndugu wengine?
Kanitambulisha. Ya, alikuwepo kakaangu, alikuwepo na mtoto wa mjomba.
Kwa hiyo anakwambia bibi yule kaka yako.
Kabisa. Mwanzo iliniwia ugumu kwa sababu unakuta kuna kitu unatumwa kwa chukue, unauliza kwani kile kinakaa wapi? Unajua?
Unauliza.
Unauliza kwa sababu si hujawahi kuishi hiyo nyumba.
Na mama sasa, cha ajabu mama hajui, anajua yuko na wewe siku zote.
Hajui. Siku zote. Unaona? Hajui. Unauliza kwani kile kinakaa wapi? Sio wako na mazao. Tu yani ni maisha magumu mno. Ni maisha magumu mno sana.
Ndio, kwa sababu umeishi kwenye giza. Unaona usiku analala kwenye kitanda.
Yani wana
Wewe kule kule ulikuwa unalala kitandani kule ile miaka 5, ulikuwa unalala wapi?
sikijui kitanda.
Oh.
Sijui. Kwa hiyo ikabidi niishi ile maisha mpaka nikaja kuyazoea.
Yeah.
Kumbe ule mwaka mzima niliopewa na bibi kwa ajili nijifunze hawa watu niishi nao vipi, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa sipendi, yani mtu ambaye anaitwa binadamu kwa simpendi kwenye maisha yangu. Na laiti kama Mungu angekuwa hayupo, mimi nahisi binadamu wote ningewaua kabisa.
Kweli? Kwa nini ulikuwa unawachukia hivi?
Yani ni kitu ambacho nilipandikizwa afu sijui. Lakini nilipandikizwa hicho kitu makusudi ili kwanza nianze kumuua nani? Mama.
Kwa hiyo umerudi nyumbani na assignment ya kumuondoa mamako mzazi.
Mama mzazi. Sawa. Sasa miaka 7 ikafika, lakini katika ule mwaka ule usiku natoka kwa sababu siku tunaishi karibu na uwanja wa mpira. Na uwanja wa mpira kuna vituko. Na mgeni anapokuja inajulikana kabisa kuna mgeni kaingia.
Bwana, kwa hiyo ukafanya tena hafla ya kukunini kukutambulisha.
Yaani utambulisho tena kwa hicho kijiji tena ambacho umefika. So bibi alikuwa na connection. Popote ambapo nilikuwa nikienda, connection inakuwa ipo.
We bwana we.
Kwa hiyo nilipofika usiku kwanza, siku ile tu usiku nilipofika, nilifuatwa usiku chumbani.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza bibi hapa yupo, lakini nimefuatwa na sura ngeni. Watu sijawazoea, sijawahi kuwaona, in short ndio naona mara ya kwanza. Ngoja tu mama na baba mmoja. Inaonekana katika hiyo sehemu ni kama ndo wakubwa. Wakanikaribisha, karibu, karibu. Nikauliza bibi yuko wapi? Bibi yako alituambia utakuja.
Asante.
Alituambia utakuja na utafikia hapa. Na tunahisi ni wewe hapa. Wakanitoa usiku nje. Milango imefungwa, yaani nyumba inafungwa na nje unatoka.
Hivi mnatokaje? Mnasimama jui? Mshatoka nje. Yaani inakuwaje kuwa?
Unaweza kuongea tu hivi jui.
Au inakuwaje kwa? Yaani unafanya mnapuliza dawa, walikuwa wanapuliza, wanapiga piga manyanga.
Unajua kuna uchawi aina nyingi. Kuna mchawi anayeruka na ungo na kuna mchawi anayeruka na duara.
Duara, duara sijawahi kusikia.
Duara Ngoja nikwambie. Unachora duara chini, unasimama katikati ya duara, safari inaanza. Na kuna ucheo kupiga vishindo chini mara tatu. 1 2 3, umepotea.
Hivyo.
Ehe. Na kuna ucheo kupita kwenye nguzo za nyumba. Kama unajua nyumba hizi zina milango. So milango mnayotengeneza nyinyi tu ya kuingilia hii. Nyumba zina milango zaidi ya 6 au 7. Hizi nyumba hizi.
Naonaga kwenye filamu za Kinigeria kwenye kona.
Ehe. Na sio kwenye kona, hata kwenye ukuta huu, ubavu wa ukuta huu kuna mlango. Hizi tofali jinsi zilivyopangwa kuna milango.
We.
Ndipo watu wanapitia. Unaegemea ukuta kwa nyuma, unatokea nje. Kwa haraka haraka ni ngumu, ukuta upasuki, lakini unatoka. Sawa? Na inawezekana nikatoka kitandani unaona nipo. Lakini sipo. Kitandani umelala kitu kingine tofauti.
Ndio wanasemaga nani mgomba.
Mgomba umelala na gogo. Kabisa, yani reality. Na unaona kabisa ni mtu, ila tu utakapomwamsha amki. Sasa mpaka uwe na hiyo nguvu ya kushtuka. Umeona? Ya kushtuka. Au la sivyo unapigwa usingizi wewe kuja kuamka paka kesho unachelewa kazini. Unaona? Mpaka mimi nirudi, ndio utaamka.
Du.
Kama nimechelewa kurudi kazi siku hiyo kazini unachelewa. Kwa hiyo nikaja nikatolewa sababu tulikuwa tukai mbali na uwanja wa mpira. Ile kumbe kile kijiji yani makutano. Yani ni karibu kabisa na makutano ndipo tulikuwa tunakaa.
Wachawi wote.
Makutania pale. Na watu wanauziana nyama kabisa. Hiyo nyama zinauzika.
Hizi za watu hizi.
Kama buchani.
Kwa hiyo mkikutana shughuli zinaendelea kama mchana.
Ai, yani maisha kabisa, yani maisha halisi. Maisha halisi watu wanakula vizuri tu.
Nyama choma, supu, mchemsho. Au kule nyama mnafanya? Kule wanafanyaje? Walikuwa wanafanyaje?
Ile haina mchemsho ile.
Ile haina mchemsho.
Ile inakuwa yenyewe ile.
Unachanganya na viazi, ndizi. Jamani.
Ala.
Ehe.
Kwanza nyama inaliwa kwa masharti, nyama iliyo ovyo. Ukila ovyo inakuniga.
Masharti ni aje? Ni masharti yanakuwaje?
Nyama ya mtu hutakiwi kuichemsha, kuipika.
Mbichi.
Utakiwa ile mbichi. Yeye inaliwa mbichi kama ilivyo.
Kwanza uliweza kula vyakula vya kawaida hivi?
Kwa mwanzo mwanzo iliniwia ugumu kwa sababu mimi kwanza nyama kusema kweli nilikuwa sipendi. Baridi, yani ni ya baridi mno.
Hizi nyama za ng'ombe, kuku.
Amja mtu.
Ah, oh.
Yani ule hata ladha inakuwa sipati.
Oh my God.
Kwa nilikuwa naishi na damu. Damu nilikuwa nakunywa. Mimi damu nilikuwa ndo nakunywa sana. Tofauti na nyama nilikuwa hapana.
Kwa akakuchukua.
Akanichukua, waja kanipeleka pale uwanjani, katambulishwa kwenye hicho kijiji kwamba kuna mgeni mpya ametokea sehemu fulani. Kaitaja. Koma sana tu. Nawashwa moto hapo kati. Moto wa kutosha. Na watu unakuta wanapita huko lakini hawaoni.
Ndio.
Yaani hawaoni. Ndio maana unaambiwa kwenye maisha, muombe sana Mungu akupe jicho la tatu. Unaona? Basi maisha yakaendelea mpaka nikaja nikafika miaka 7. Bibi aliponiambia nitarudi.
Ndio.
Mamangu alikuwa anapika pika mantilie pale, watu ambao wafungi fungi wanakuja wanakula pale nyumbani. Sasa na uone sasa Mungu akiwa na kusudio bwana. Kipindi naishi nyumbani, rafiki yangu mkubwa alikuwa ni mama.
Ambao ulitumwa kumuua.
Yaani hata mdudu akimng'ata najikuta moyo unaniuma vibaya mno. Sijui. Au mtu amkorofishe naweza namuua. Namuua kabisa. Kitu ambacho bibi hakutaka.
Hakutaka umpende mama yako. Lo.
Mpende. Naona. Kwa hiyo mama anapika chapati, mimi nimekaa pembeni kwenye kiti. Sio mbali sana. Ghafla kiti changu kikabinuka kwa nyuma tu, sababu kipindi mama anapika chapati hapa nyuma ya mama nikamwona bibi kaja.
Mama amuone.
Mama bwana ipo bibi akaangalia chapati zake. Mama bibi kaja. Kaja na kibuyu. Sikio kaja amevaa kaniki nyeusi tu kajifunga. Sijui alikuwa na nia gani, kwa sababu alikuja na nguo ndo mara ya kwanza mimi ngoja muone kavaa nguo.